Bana, klabu ya Young Africans imekamilisha uhamisho wa Mohamed Doumbia na ni moja ya viungo bora sana sana sana, ni moja ya viungo ambao wana sifa tano tofauti na nitakueleza hapa sifa moja baada ya nyingine. Ni kiungo kwa wa kimataifa huyo hapo anayeonekana mweusi huyo ni moja ya viungo bora sana ambao anacheza nje ya bara la Afrika, anacheza Ulaya, lakini kiungo ambaye tayari ameshasaini mkataba wa miaka 2 wa kujiunga na klabu ya Young Africans, na ni kiungo ambaye hata jana kwenye fainali ya kombe la FA kati ya Yanga na Singida Black Stars alikuwepo yuko Zanzibar pale kwa ajili ya kushuhudia huo mchezo. Huyo hapo ambaye unamuona mweusi huyo hapo, huyo ni moja ya viungo bora sana huyo hapa. Angalia hata huyu hapa ndo tunamzungumzia hapa. Amefunga bao zuri sana. Angalia kwanza bao lake ambalo alifunga, ulitoka mpira ukaenda kurushwa, ukarusha mpira kwenye kwake, huo hapo, angalia mpira unarushwa. Hiyo hapo mpira umerushwa vizuri, amesetiwa Doumbia huyo hapo, huyo hapo. Angalia alivyokunjuka chuma hiyo hapo, moja kwa moja ameenda kufunga bao. Sasa nitakupa sifa zake tano. Kwanza ni moja ya viungo wenye discipline kubwa sana na ni kiungo ambaye sio humkuti mara kwa mara akikutana na kadi za hapa na pale. Ogopa sana mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la kiungo halafu hakutani na kadi za mara kwa mara. Yaani huyo mtu manake ni mtu hatari sana. Yaani huyu hana tofauti na kina Andre Iniesta, hana tofauti na kina Fabregas au kina Xavi. Hana tofauti na wachezaji wa aina hiyo au kina Xabi Alonso wakati wao wanacheza. Yaani discipline ya hali ya juu sana. Sio mtu ambaye anapenda kugongana gongana na watu. Hiyo ni sifa yake ya kwanza. Yaani yeye sio mtu wa kupatapata kadi kwa sababu anacheza kwa heshima ya hali ya juu sana. Ni moja ya viungo ambao wanatajwa kama miongoni mwa viungo ambao wanaweza kuja kuwa tishio sana kwa msimu unaokuja kwenye ligi ya Tanzania. Of course mimi namjua ni moja ya viungo wazuri sana Mohamed Doumbia huyo hapo. Na sio ni sifa yake ya kwanza. Sifa yake ya pili ni mpigaji mzuri sana wa pasi. Yaani penetration pass anapiga, outer pass anapiga. Yaani ni mtaalamu wa kupiga pasi kwa kifupi. Yaani unaona vile ambavyo mashabiki wa Yanga wanampenda Pacome Zouzoua. Sasa Mamadou Mohamed Doumbia ni zaidi ya Pacome Zouzoua. Ni moja ya wachezaji ambao ni wazuri sana kwenye kucheza pasi. Yaani maana yake ni kiungo ambaye ukimpa nafasi ya kucheza mpira uwanjani, ukampa uhuru wa kutembea na kupiga pasi, wewe mwenyewe utajikuta sasa unajitengenezea hatari, kwa sababu ni aina ya viungo ambao ni wataalam sana kwenye upigaji wa pasi. Yaani sio kiungo wa mchezo mchezo, ni sifa yake ya pili. Lakini pia sifa yake ya tatu, composure, utulivu na kila kitu ni moja ya vitu ambavyo anavyo. Yaani sio kiungo ambaye anapapara papara, sio kiungo ambaye ana haraka haraka za kupiga mpira. Yaani hata kama atapokea mpira katikati ya watu wanne watano, bado atatulia vizuri na mpira wake na ataangalia ashuti wapi. Ni moja ya watu ambao wana utulivu mkubwa sana. Yaani huyu hana tofauti kubwa sana na Stephane Aziz Ki akiwa na mpira, kwa sababu hana zile haraka haraka za kupiga. Yaani ni mtu ambaye ana utulivu wa hali ya juu sana. Kwa mfano angalia tu huo mpira ulivyorushwa hapo. Wajua mpira ulivyorushwa alipokea mpira katikati ya watu. Lakini angalia utulivu ambao amekuja kuonesha. Yaani yupo katika kwa mbele za watu, lakini angalia alivyoseti huo mpira. Angalia pasi anaopigiwa, hapo ndo anapigiwa pasi. Angalia alivyoseti huo mpira vizuri. Yaani kwa mchezaji mwingine angeshuti shuti hovyo hovyo, lakini angalia namna ambavyo ametulia na kuseti wapi acheze huo mpira, akacheza mpira ambao umeenda kuzalisha bao. Kwa hiyo ni sifa yake nyingine. Kingine ni uwezo mkubwa wa kushuti. Ni mmoja ya wachezaji viungo ambao wana uwezo mkubwa sana wa kushuti nje ya eneo la 18. Na angalia mfano ile bao ambalo amefunga hapa. Yaani yeye hahitaji nafasi nyingi ili afunge bao. Akiwa tu hata nje ya 18, alimradi amejisetia mpira vizuri anaweza kufunga. Yaani huyu kwenye swala la mashuti hana tofauti na Faisal Salum. Yaani anashuti popote pale ambapo hayupo, na akishaona ana space ya kushuti atashuti, na ni moja ya wachezaji ambao wana makadirio mazuri sana. Kwa msimu huu amefunga jumla mabao 10. Unaweza ukaona namna gani ambavyo Mohamed Doumbia amekuwa na msimu bora sana. Lakini pia sifa yake nyingine ni tunasema ni kiongozi mzuri uwanjani. Yaani huwa hapendi timu ikwame. Yaani mara nyingi yeye ni mtu ambaye anapenda sana timu ishinde kwa kuhamasisha wachezaji wenzake nini cha kufanya, kuwakumbusha majukumu na vitu kama hivyo. Ni moja ya viungo ambao wana discipline kubwa sana na wana uwezo mzuri wa kuongoza wachezaji wenzao ndani ya uwanja. So naamini kwamba kwa Young Africans hapa wamepata mchezaji mzuri sana, na ni mchezaji ambaye tayari anafanya mazoezi na Young Africans, na kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba tayari amesaini mkataba wa miaka 2 wa kutumikia klabu ya Young Africans. Kwa muda wowote atatangazwa kama mchezaji wa Yanga.